Vigogo wa klabu ya Barcelona wameanza mazungumzo na wawakilishi wa bwana mdogo Lamine Yamal ili kumsainisha mkataba mpya katika dirisha lijalo la majira ya kiangazi. Kwa mujibu wa tovuti ya Marca, Barcelona inataka kumsainisha Lamine Yamal mkataba utakaodumu hadi 2030 na kutakuwa na ongezeko la mshahara mkubwa zaidi. Hata hivyo, licha ya mazungumzo hayo kuanza kipindi hichi, Barcelona inatakiwa kusubiri hadi Julai mwakani ambapo star huyo atatimiza umri wa miaka 18. Timu hiyo inaamini kwamba Yamal ataisaidia kwa miaka mingi ijayo kutokana na kiwango chake bora anachoendelea kukionyesha uwanjani, kuanzia katika timu ya taifa hadi kwenye klabu. Mbali ya kiwango chake, Barcelona pia inataka kumpa dili hilo jipya kutokana na uwezo wa baadhi ya timu zinazoitaka huduma ya mchezaji huyo, na inadaiwa kuwa katika dirisha lililopita la majira ya kiangazi, Paris Saint-Germain PSG iliwasilisha ofa ya zaidi ya pauni milioni 200 ili kumsajili nyota huyo ambaye anawania tuzo ya uchezaji bora wa FIFA. Ni upi mtazamo wako juu ya hili? Je, ungepewa nafasi ya kumshauri bwana mdogo Lamine Yamal, ungemshauri nini? Asaini mkataba mpaka mwaka 2030 au akae asubiri deal lingine kwenda nje ya Barcelona? Niambie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television. Endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.